Yale ambayo yamemulikwa. Na studioni tunaye mwenyekiti wa vijana TUCTA Dar es Salaam, huyu ni Helfred Mpolo. Karibu sana Mpolo.
Asante.
Habari ya wakati huu?
Njema kabisa. Habari ya siku ya wafanyakazi duniani.
Ni njema. Mapokezi kwanza ya kile kilichofanyika Arusha ukiwakilisha vijana ni yapi?
Kwanza naweza nikasema mapokezi ni mazuri kwa sababu kilichotokea Arusha ni uwakilishi. Kwa sababu wengi walitarajia leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia angekuwepo, lakini kwa bahati nzuri naweza nikasema, siwezi nikasema bahati mbaya, kwa sababu pia ameenda kwenye safari ya kutafuta kwa ajili ya nchi yake. Kwa hiyo uwakilishi wa makamu wa rais pia ni mzuri kwa sababu hotuba yake pia aliyoitoa imeeleweka na imegusa kila sehemu ambayo ilikuwepo kwenye risala ya TUCTA, na yale ambayo ameona kwamba hawezi kwenda moja kwa moja kuyajibu basi ameyaweka na akasema atakaporudi muhusika atakaa naye chini na kumpatia na kisha majibu tutayapata.
Hotuba ya makamu wa rais ambayo ilikuwa ya rais ikisomwa na makamu wa rais unaona imejibu maswali ya kile ambacho maswali ambayo wafanyakazi walikuwa wanayauliza.
Ya, imejibu, almost imejibu. Na uzuri ile hotuba wakati Mheshimiwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango anaisoma, alikuwa anaenda kugusa kila kipengele kutoka kwenye risala, kwamba kipengele cha kwanza kilikuwa kinahitaji bima ya afya, kwa hiyo kaenda kujikita kwenye bima ya afya. Kipengele cha pili kilikuwa kinahitaji labda ongezeko la mshahara, kaenda kujikita kwenye ongezeko la mshahara. Kipengele cha tatu kilikuwa kinahitaji mkataba wa ajira bora, kaenda kujikita. Kwa hiyo kila sehemu alikuwa anaenda kulingana na vile ambavyo vilivyoguswa kwenye risala.
Serikali ikasema inaunda tume kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa kikokotoo. Unaliona hili ikileta athari yoyote kwa kile ambacho wafanyakazi wanakihitaji kwenye kikokotoo?
Ya, ni kweli kikokotoo kidogo kimekuwa ni changamoto hapa. Unajua hichi kikokotoo kama hujakielewa vizuri unaweza ukaona kwamba kiko sahihi. Lakini kwanza tunashukuru serikali ilishirikisha TUCTA na TUCTA walishiriki pamoja na ATE katika kukusanya maoni, kujaribu kuangalia huku na kule, kufanya marekebisho, lakini mwisho wa siku wakayachukua na kuyapeleka bungeni, na kwa sababu yalikuwa yametoka kwetu na TUCTA ni yuko pale kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo baada ya kuyapeleka bungeni, bunge likapitisha na Mheshimiwa Rais akasaini kama sheria. Sasa shida iliyokuja ni kwenye matumizi ya kanuni zake. Na kanuni imelenga kwenye mambo manne. Jambo la kwanza hasa baada ya mstaafu, yani tuchukulie kwamba mimi ni mstaafu sasa.
Ndio.
Nimestaafu, kitu gani nakipata? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kila mwezi nitakuwa napata nini? Jambo la tatu, nitapata kwa muda gani? Jambo la nne, kama sipo au warithi wangu watapata kwa mfumo gani? Kwa hiyo kuna mambo manne. Sasa kanuni kidogo imekwenda kwenye hesabu ambayo imeongeza idadi ya namba ya hesabu, ikapunguza amount au kiasi kile cha mafao, lakini kile kiasi pia ambacho kila mwezi mstaafu atakipokea. Iko hivi. Kuna calculation ambayo iko automatically ambayo tunasema ni 1 ya 540. Hii 1 ya 540 inatumika kutengeneza mafao, lakini pia inatumika katika kutengeneza kile kiwango ambacho utakuwa unapata kila mwisho wa mwezi kama mstaafu. Sasa 1 ya 540 yenyewe kama yenyewe ilivyokuwa inatumika mwanzo, ilikuwa inaleta manufaa kwa wastaafu. Lakini sasa kilichokuja kutokea, kanuni iliyokuja badala ya kutumia 1 ya 540 imetumia 1 ya 580.
Sasa Mpolo, nyie kama TUCTA mlishirikishwa kwenye hili, maana inaonekana kama watu wengi wamepigwa dafrau, vyama vya wafanyakazi vimepigwa dafrau, hawajui kilichotokea hapa katikati mpaka sasa hivi inabidi irejee tena kwenye matakwa ya rais ili watu hao wapate nafuu. Hapo katika kushirikishwa kwenye kuleta hizi kanuni kwenye mfumo unaotakiwa.
Unajua kuna vitu viwili, kuna sheria na kanuni. Sheria inatungwa na bunge.
Kanuni inakuwa implemented na waziri husika mwenye dhamana. Sheria TUCTA walihusishwa katika utungaji kwa kukusanya yale maoni, wakayapeleka bungeni, yakawa yana manufaa. Sasa tukija kwenye matumizi ya kanuni, kanuni tunasema ni jukumu la waziri. Sasa nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kwa maana hiyo sasa kilichotokea kwamba kwetu sisi kama TUCTA au kwetu kama wafanyakazi, bado katika matumizi ya kanuni yamekuwa yametubana kiasi cha kwamba ya matumizi ya kanuni bado yametubana.
Kumekuwa na ubinyo kwenye matumizi ya kanuni.
Zirekebishwe kanuni. Baada ya kurekebisha kanuni sasa, na hata unajua hapa kwenye hizi hii mifuko ya pensheni mwanzo tunajua kwenye kumbukumbu zetu ilikuwa ni mingi, mpaka sasa hivi ikaja kupunguzwa kubaki mifuko miwili ambayo ya PSSF na NSSF.
NSSF
Sasa wale ambao waliokuwepo mwanzo kwenye LAPF, kama watakumbuka wastaafu, nafikiri watakumbuka, walikuwa kwenye malipo ya kustaafu ilikuwa ni 50% kwa 50%, kwamba 50% inabaki serikalini kama ni chukulio la kila mwezi, na 50% iliyobaki
wanapewa mkupuo hiyo
na 50% iliyobaki ndio unaondoka nayo unakwenda nayo nyumbani. Sasa hiki kikokotoo kilivyokuja kimetaka asilimia 33 ibaki, uchukue uondoke nayo, asilimia 67 ibaki. Kwa hiyo ukiangalia kwa LPF kwamba kilichokuwepo pale kimepunguzwa kutoka asilimia 50 mpaka kwenda ngapi?
kama 17 hivi zote zimelima pale,
Sasa tukija kwenye upande wa NSSF, NSSF ilikuwa asilimia 25 mstaafu anachukua anaondoka nayo, asilimia 75 inabaki. Sasa wao imekwenda asilimia 33, ni kama imeongezeka.
wameongeza kwao
Kwa hiyo sasa ukiangalia kwamba walichoangalia ni kubalance kati ya huyu na huyu ili wote wakae wako wawe standardized.
wote wawe katika njia moja. Hivi Fred, mimi ni kushukuru sana kwa kuja na kusema nasi pasi na shaka kama ulivyosema, na wafanyakazi wameshuhudia haya yatafanywa kazi kwa nafasi hiyo. Asante sana kwa kuja.
Asante, nashukuru.
Tumekuwa na Helfrid Mpolo, yeye ni mwenyekiti wa vijana TUCTA Dar es Salaam na